Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi nawakilisha kitabu cha Mwanzo sura ya 16. Hii kwa kweli niliguswa na sura ile ya 16 mstari wa 10, wa 11 hadi wa 12. Malaika wa Bwana alimwambia, hakika nitakuzidishia uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama una mimba, utamzaa mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio na cha mateso yako. Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele ya adui zake wote. Kwa kweli, kwa tafakari yangu ya hii sura ya 16, Abrahamu na Sara kwa muda wote huu ambao Mungu alimwahidi tangia hapo mwanzo, ambapo Mungu alimwahidi kuwa atampa mtoto, na katika maisha yao yote yale ambao waliishi ya ndoa kwa miaka mingi mpaka uzee wao bila kupata mtoto. Alafu baada ya muda katika maisha yao ambayo walikuwa wanaendelea, mkewe akamshauri Abrahamu kuwa atembee na mjakazi wake, yaani msichana wake wa ndani. Kwa kweli yule baba kwa imani aliyokuwa nayo ambayo alikuwa anamtegemea Mungu, akiwa anasubiri kuna muda ambao Mungu atamwahidia kila alichomwahidi kuwa atampa, hata japo amechelewa kupata, lakini alikuwa na tumaini kuu ambalo alikuwa anasubiri. Yaani inaonyesha kwenye maisha yetu, yani wanawake wanavyokuaga na ushawishi mkubwa wa kuweza kumshawishi mwanaume akatenda lile kosa. Mtoto kweli akazaliwa, alivyozaliwa ndani ya nyumba, Sarai tena akaanza kubadilika baada ya muda. Baadaye tena yeye mwenyewe Sarai yule ambaye alimshawishi tena mke wake kuchukua mjakazi wake wa ndani, akaanza tena kishawishi cha mumewe amfukuze tena Sarai kutoka kwenye nyumba yao ile. Kilio yani cha Sarai alichokuwa analia, Mwenyezi Mungu alikisikia. Kumbuka kipindi cha mwisho ambacho Sarai amemshauri nani? Abrahamu amfukuze Sarai pamoja na yule mtoto wake Ismaeli. Yule nani? Sarai alivyoondoka kwenye lile jangwa ambalo alikimbilia, akaona amweke mtoto chini tu aendelee na safari, kwa sababu lile jangwa unga ule aliopewa, maji aliopewa alikuwa yameisha. Akasema sasa ina umuhimu gani niende nimwache mtoto mimi niende katika maisha yangu mengine ya kwenda kutafuta. Lakini malaika akasikia kilio cha Sarai, cha nani? Hajiri. Akamrudisha. Kuangalia upande huu akaona maji yako pale, ikabidi aweze kunani. Na ukumbuke hapa tena Mwenyezi Mungu anambariki Hajiri pamoja na nani? Huyu Ismaili, pamoja na changamoto zile zote ambazo walipata hakumtupa. Kwa sababu ukumbuke Ibrahimu alikuja kumnung'unikia Mungu kipindi ambacho amekuja kumnung'unikia tena Mungu hapa nyuma, kuwa Mungu anapokuja kumwahidi tena kuja kumzawadia mtoto ambaye atatoka kwenye kiuno chake. Unaelewa? Kwa hiyo hii nani nitafakarisha ikanionyesha namna ya maisha ambayo wanadamu tunapitia. Yamkini kwenye maisha yetu unaweza kukuta kuna mtu ambaye amemshauri ndugu yake kwa ajili ya hili jambo, au mimi mwenyewe ukamshauri fanya hili, lakini baadaye kumbe Mwenyezi Mungu pamoja na yale mateso. Na mimi mwenyewe kanikumbusha kwenye maisha yangu au hatua zangu za maisha ambayo nilipitia. Na kipindi ambacho nilikata tamaa ya maisha, nikaona ni heri ninywe sumu au nijiue nife. Lakini baadaye nilifunga safari, ibada nilikataa ibada kabisa, hata kwenye jumuiya nilikuwa sishiriki kulingana na mateso ya maisha yangu ambayo nilipitia kwenye changamoto kama hii ambayo naiona pia ya maisha. Ambayo mimi mwenyewe nikitoa ushuhuda wangu binafsi, nilipataga mtu mimi nikatembea naye ndani ya maisha nikijua labda ataweza akanisaidia kwenye maisha, lakini maisha hayakuwa. Nikazaa mtoto, nikaachiwa mtoto nitunze mwenyewe, nilee mwenyewe. Nikatengwa na ndugu zangu, nikatengwa na jumuiya, nikatengwa na majirani ambao yani sikupata hata yule rafiki wa karibu. Nikawaza ninywe sumu nijue au nifanyeje. Lakini baadaye nikasema nijirushe kwenye gari na mtoto nife naye. Lakini Mungu akanishuhudia kitu cha ajabu sana. Siku moja nakumbukaga nikafunga safari nikaja hapa parokiani, nikaonana na marehemu Father Tegeta.
Nikamweleza historia ya maisha yangu. Haikuwa Faza Tegete, ilikuwa ni Faza nani Kanduta. Nikamweleza historia ya maisha yangu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nikamwambia mimi nimetengwa na ndugu, wazazi wangu wamenitenga, sina jirani wala sina nini. Na unavyoniona huyu mtoto ndio nimebaki naye na sina sehemu ya kuelekea. Yule Faza akanishauri sana, akanishauri sana, lakini bado nikawa hali ile, alikaa karibia siku nzima ananikansel ili niweze kurudi kwenye hali ya maisha yangu. Baadaye nikaja nikamtegemea Mungu, nikawa naenda kwenye kituo cha hija Pugu. Baada ya muda nilienda kama mara mbili mara tatu, lakini baadaye nikaja kushuhudia ushuhuda wa ajabu sana. Nililia sana na kumkumbuka Father Richard. Akasema mwacheni alie, hamjui labda ni kitu gani ambacho kimemnani, mwacheni alie. Nikalia sana. Na nilikuwa natembea kwenye ardhi ya Biblia hiyo. Nasema jifunza Biblia, unapojifunza Biblia inakuweka karibu sana na Mungu. Basi nikawa nimepokea wokovu wangu kipindi hicho hapo nani Pugu, nikamtegemea Mungu, maisha yangu yakaendelea. Na nilikuwa sina kazi, yule Father akaniombea, akaniambia utafanikiwa, utapata kazi. Baada ya muda, kwa sababu mimi nilikuwa taaluma yangu ni nesi, kweli nikapata ajira, nikaendelea na maisha. Kweli namshukuru Mungu kwa sababu mwanangu sasa hivi yuko form 6, namlea mwenyewe na anaendelea vizuri. Tumsifu Yesu.